Alikuwa anasema sehemu za mbavu zinauma sana, alikuwa anawaambia huyu hapo jirani anajua, alikuwa anawaambia mbavu zake zinauma sana, kumbe alikuwa amevunjika mbavu mbili. Amekufa kwa sababu damu zilivyojaa kwenye moyo na mapafu yalikuwa yameuma.
Jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Geita imejitolea kuwashika mkono mabinti wawili waliopata changamoto za kifamilia kiasi cha kuhatarisha mwendelezo wa elimu zao. Mmoja wa wasichana hao ni mwanafunzi wa shule ya sekondari ya wasichana ya Nyankumbu ya mjini Geita, Anastasia Mashaka, ambaye mama yake mzazi alidaiwa kuuawa kikatili kwa kuchomwa visu 17 na mtu aliyedaiwa kuwa ni mumewe na kumsababishia umauti, jambo ambalo lilimfanya binti huyo kukosa msaada wa kielimu. Anastasia baada ya kufiwa na mama yake na baba yake kukimbia baada ya kudaiwa kumuua mama yake, alichukuliwa na ndugu wa upande wa baba yake wakidai kwenda kumsomesha, lakini hawakufanya hivyo. Badala yake walimtelekeza na shule aliyokuwa akisoma alifukuzwa kwa kukosa ada. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Kwa majina naitwa Debora Mashaka, ni mtoto wa marehemu Amina Hassani. Baada ya kifo cha mama, maisha yangu yamekuwa ni magumu sana. Baada ya kifo cha mama, tulivyotoka kuzika Dodoma kijijini Aneti, kuna kikao kabla ya kuzikwa kwa mama, kilitokea kikao, wakasema kwamba kuna shangazi alijitokeza akasema atanisomesha. Baada ya shangazi kujitokeza kusema atanisomesha, nilivyotoka kuzika nikarudi huku Geita. Nikakusanya kila kilicho changu nikaenda kwa shangazi, kwa sababu ni mtu aliyesema atanisomesha, atanilea, atakaa na mimi. Lakini nimefika kwa shangazi, kabla ya kwenda shule nilimuomba nikae wiki moja kwa sababu sikuwa sawa. Akasema sawa. Nimekaa pale, baada ya wiki moja kuisha, nikamwambia shangazi nipeleke sasa shule. Shangazi akaniambia kwa sasa sina hela, baki nyumbani, subiri nitafute hela taenda. Nikasema sawa. Kaa pale kwa shangazi. Nilipokaa pale kwa shangazi nikasubiria alipie ada. Baada ya kusubiria alipie ada, nilikaa kama siku tatu kabla ya kupelekwa shule. Shangazi akaniambia, nenda tu shule, nitaongea na mwalimu kwamba nitamlipa. Nikasema haya. Baada ya kwenda shule, mwalimu akanirudisha. Akaniambia nirudi kwa shangazi. Nikaongea nao nikaambia ada ya shule vipi, kwa sababu muda unaenda na sikusoma sana sana toka kifo cha mama. Wakasema tutailipa tu. Basi nikaambia bora nije niuze vitu huku nyumbani nipate ada ya shule. Akasema usiuze vitu nini, mpaka majirani wakawa wamefanyaje, wananizuia siuze vitu. Basi nikasema hata serikali itanisaidia. Nilivyorudi hapa nikakaa kwa mchungaji, kwa sababu watu wanaogopa ndugu wa baba, kwa sababu ndugu wa baba ni watu wakorofi sana. Baada ya kukaa kwa mchungaji, nikaenda kwa mwenyekiti, nikamwambia mwenyekiti, shangazi aliyosema kwamba atanisomesha amekataa. Akasema basi nenda kwanza shule, ukirudishwa mwambie mwalimu kama anakurudisha akuandikie barua ya kurudishwa. Akasema sawa. Nikaenda shule. Nilipoenda shule kweli mwalimu akanirudisha na barua ya kurudishwa. Kesho asubuhi nikaamka nikaenda kwa huyo katibu wa wazazi. Tulivyoenda tena tukaambiwa tusubirie. Katibu wa wazazi naye alikuwa na mambo mengi, kuna misafara, mambo alikuwa anashughulikia. Nikawa nimemsubiri, nimemsubiri. Sasa kesho imekuwa kesho, kesho imekuwa kesho. Na mimi nikaona nimechoka kusubiri kwa sababu niko darasa la mtihani na masomo yananipita, yanaendelea kunipita. Nikaona sio mbaya nikiwaita ndugu waandishi nipaze sauti katika vyombo vya habari, huenda nikapata msaada kutoka kwenu wa Tanzania. Naomba sana muweze kunisaidia niweze kupata elimu. Nahitaji sana kusoma. Kwa wanaonisikia, mawaziri, maafisa wa elimu, naomba wapaze mkono wao kwangu.
Nahitaji sana kusoma.
Nizungumzie watoto wawili ambao nimetambulishwa kwenye baraza hili la Jumuiya ya Wazazi mkoa wa wilaya ya Geita, ambao wa jumuiya hii iliwafahamu na ikawatambua na baadaye ikaamua kuchukua jukumu zima la kuwasaidia katika swala la shughuli zima la elimu. Na sasa hivi kwa mmoja yuko form 1 lakini mwingine yuko form 3. Nami nimesimama na nimeahidi kusimama nao katika swala zima la kuwasaidia ili basi kuanzia sasa mpaka pale watakapomaliza form 4 waweze watakapomaliza form 6 ili tuweze kusimama nao. Tunaamini serikali yetu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, elimu ya chuo kikuu huwa ni kipaumbele na huwa tunahakikisha kwamba wanafunzi wote wanapata mikopo. Lakini kwa mahitaji yale ambayo ni nje ya mkopo ambao atapata na serikali, tutaendelea kumsaidia. Kwa hiyo nitemke tu kwamba tutawasaidia watoto hawa kuanzia hapo walipo kulipa ada zao na mahitaji yao kuanzia hapo walipo mpaka pale watakapomaliza form 6, na tunaamini kwamba baada ya form 6 pale wataingia chuo kikuu na serikali watapata mkopo kwa ajili ya kumalizia elimu yao ya chuo kikuu.
Kwa yule ambaye afahamu watoto hao wana changamoto gani na kwa nini Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi imeamua kuwasaidia?
Kwa jinsi nilivyotambulishwa ni kwamba mmoja wa watoto wote ni yatima, hawana wazazi, lakini mmoja ni mtoto aliyetokana na baba yake kuuawa kwa kuchomwa visu 17, lakini na mwingine ana ulemavu wa mguu mmoja. Na kwa kweli kila Mtanzania naamini ambaye anamuona basi atawiwa kufanya kitu kwa ajili ya watoto hawa ili na wenyewe waweze kujisikia kwamba ni sehemu ya jamii na waweze kufurahia maisha haya ambayo wengine tunayafurahia.
Wamekuwepo wazazi mtaani ambao wanaendekeza kwa vitendo vya ukatili na vinapelekea mpaka watoto kama hawa kuongezeka, kwa maana kwamba wengine kuendelea kupata ulemavu kutokana na ukatili ambao wanafanyiwa kwa na wazazi wao. Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi imejizatiti vipi kupunguza vitendo vya ukatili mtaani na mwisho wa siku kuwaweka watoto kuwa maeneo salama zaidi?
Kwanza ni agizo la rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwamba lazima swala la ukatili kwa watoto likomeshwe na kila mmoja na kila Mtanzania kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo nasi katika kama mimi kama mneki lakini na jumuiya ya wazazi wilaya ya Geita tunakemea na tunalaani kitendo chochote ambacho kinahusu ukatili wa kijinsia katika jamii yetu.
Yaani utanichagiza vitu vingi sana kwa sababu nimepewa ahadi nyingi na wengi wameahidi kuzitimiza ahadi hizo kwangu. Kunipa elimu ya juu zaidi kutoka sekondari mpaka chuo, hivyo nimeahidiwa vitu vingi sana. Kitu nitakachoahidi ni kufanya vizuri kwa sababu kufanya kwangu vizuri ni kama shukrani yangu kwao. Unaposaidiwa unatakiwa unajituma katika kusoma ili hata waliokusaidia wafurahi juu yako ili wasiweze kujilaumu kukusaidia wewe. Changamoto nilizopitia ni kufukuzwa shuleni kwa sababu ya ada, kwa sababu mwanzoni nilikuwa nasomea shule ya private hivyo, na kama unavyojua shule za private zinategemea pesa. Kwa hiyo baada ya wazazi wangu kufariki hivyo, kulikuwa hamna pesa ya mimi kuweza kunisomesha kwa sababu nilikuwa nadaiwa ada kiasi kikubwa mno. Nilivyokuja hapa jumuiya ya wazazi hapa CCM wakaweza kunichukua na kunisaidia hivyo ada. Hapana, hawakusaidia ada ila walinisaidia kutransfer kutoka shule ya private kwenda shule ya serikali ambapo mpaka sasa hivi nasomea Nyankumbu Girls.
Ewe mfanyabiashara, karibu Global Publishers tukutengenezee tangazo lako la biashara kwa bei poa kabisa. Tunatengeneza matangazo ya aina zote kama vile matangazo ya audio, video, graphics designing na mengineo. Wahi sasa ili wa kwanza kujipatia tangazo lako lenye ubora mkubwa. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie simu kupitia namba zifuatazo: 0659 19 00 90 au 0689 51 81 84. Dunia sasa, biashara ni matangazo. Karibu Global Publishers ujipatie tangazo lako.